Mambo vipi?
Poa, niambie.
Vizuri. Changamka basi ndugu yangu. Umechoka sana eh?
Jua si unaona?
Pole.
Asante.
Mazoezi yameendaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mazoezi yanaenda vizuri. Tumekuja kwa ajili ya game ya JKT. Tuna train mechi saa 8, tunaendaa na hali ya hewa.
Wajela jela.
Yeah, mpaka mwisho.
Hivi mnacheza lini?
Tunacheza tarehe 24, itakuwa Jumapili.
Baada ya FIFA break.
Yes.
Ehe, maandalizi yenu nyie kama wajela jela, tunafahamu nafasi ambayo mliopo kwenye ligi sasa hivi. Mmejiandaje kwenda kwa kabili JKT?
Tunaendelea kujiandaa vizuri. Siku zimebaki chache, tunafanya mazoezi kwa nguvu ili tuweze kupata matokeo mazuri kwenye mechi hii.
Nguvu sana.
Yes, bila kuchoka.
Kauli moja nzuri sana anasemaga bila kuchoka. Pengine changamoto yoyote katika klabu yako kwa msimu huu umeiona imekaa kwa upande gani?
Changamoto ligi ni ngumu. Hiyo ndo changamoto kubwa. Kwa hiyo sisi tunapambana ili tukae nafasi nzuri.
Mpaka kwenu mafulubeki?
Ligi ngumu, timu zote, timu nzima. Yes, sio sehemu moja.
Dotto, mniambie kwenye msimu huu hapa kwa nafasi ambayo unacheza pengine na ugumu kiasi gani?
Kama nilivyokuambia ligi ngumu, ina maana tunakutana na wachezaji bora kila mechi, yes. Hamna mechi ambayo unasema leo nafuu kuliko mechi ya jana. Mechi zote, mechi ya leo ni ngumu kuliko ya jana. Yes.
Mpaka sasa hivi mechi 10 ambazo mmeshacheza, ni timu gani ambayo mmekutana nayo imewasumbua zaidi kuliko zote?
Kwenye mechi tulizocheza, kwenye
Mechi ambayo ilikuwa ni ngumu zaidi kuliko zote katika mechi zote 10.
mechi ya Azam tuli train mfumo kwa ajili ya kuwashika wao, lakini walitushika.
Akawashika nini?
Yes, tukapoteza mechi mapema, walitufunga magoli tu kipindi cha kwanza. Kwa hiyo mechi ikawa ngumu kutokea hapo.
Unaikumbuka mechi ambayo umecheza na KMC?
Yes, naikumbuka.
Ilikuwa na ugumu?
Tulifanya tu makosa tukafungwa. Ilikuwa sio ngumu sana. Ilikuwa kawaida, lakini makosa tuliofanya wenzetu wakayatumia.
Na pengine nini kama wachezaji mkikaa mnazungumza nini kuhakikisha kwamba mwenendo wa timu yenu unaenda vizuri? Maana tukitazama sasa hivi kwa msimamo mmecheza mechi 10, mna alama 10. Ina maana kwamba mna wastani wa pointi 1 kila mechi.
Tukipoteza mechi tunajutia, tunakaa chini, tunapanga tufanye nini jamani. Sometimes tunakaa wachezaji kama wachezaji. Jamani tufanye nini? Tulipo hapa sio salama. Kwa hiyo huwaga tunajikumbusha nini cha kufanya.
Hamjawahi kuzozana ninyi kwa ninyi?
Hiyo inatokea mara moja moja, yes.
Wachezaji. Na kocha vipi?
Kocha hatujawahi kugombana naye. Ile kupaniki inatokea labda kwenye mechi hamjacheza vizuri, kwenye mapumziko mwalimu kuja kuwapanikia kitu fulani niliwaelekeza hamjafanya, inatokea.
Na pengine mwalimu mkikaa naye mara nyingi huwa anapenda kuambia kitu gani?
Mwalimu huwaga anatuambia tusikate tamaa, tupambane mpaka mwisho, mpaka dakika ya mwisho mpira unapoisha.
Anaambia askari bwana huwa achoki.
Askari hakati tamaa.
Bado mna malengo ya kumaliza zile nafasi 4 za juu kwa msimu huu hapa? Ukitizama mbele bado kuna mechi nyingi kweli.
Yes. Ligi ndo kwanza inaelekea katikati, ina maana kuna mechi nyingi mbele. Bado tuna uwezo wa kufika hizo nafasi.
Hebu niambie ni yani ukiwa kama defender ni mshambuliaji gani wa ligi kuu ambaye kutanaga naye anakusumbua kichwa sana?
Kuna msimu mmoja jamaa mmoja anaitwa Hamza, yuko na Mungu sasa hivi, yuko na yes. Au alikuwa Coast kwa kipindi. Alinisumbua sana, nilicheza namba 2 nakumbuka hiyo mechi. Yeah, huyo ndo alinisumbua mpaka nijisikia yeye leo nimekutana na kitu leo.
Ugumu ulikuwa unakuwa ni wapi kukutana na Hamza?
Jamaa ana mwendo, ana nguvu, kwa hiyo yani mnakuwa mnabishana kwenye nafasi. Sio kwamba kuna muda utarelax. Muda wote mnakuwa mnabishana, unatumia nguvu. Yeah.
Na kwa siku za hivi karibuni labda katika mechi ambazo umecheza kuna mlinzi, kuna striker yeyote ambaye anakupa gumu?
Kwenye hizi mechi tulizocheza Jibril Sillah. Yeah. Kwenye mechi na Azam ile jamaa alikuwa ana push sana. Yeah.
Anakimbia, anaondoka.
Yeah, yuko vizuri.
Na ni defender gani wanapenda kumwangalia sana ambaye anacheza ligi kuu hapa Tanzania?
Napenda kumwangalia Vedastus Muyambi. Wa hapa hapa Prison. Yeah.
Ni kama kiongozi kwako?
Yeah.
Hebu pengine maisha ya nje ya uwanja, rafiki yako sana kwenye klabu ni nani?
Kwenye mpira
Yaani maisha nje ya uwanja sasa ile imeshatoka nje, lakini mchezaji rafiki yako sana.
Samson Mbangula.
Huwa mnapenda kuongea kitu gani mkiwa na Mbangula?
Tunapenda kutaniana. Wewe Samson ni rafiki yangu, tushakuwa ndugu maana tangu 2000 na kama 15 hivi tupo pamoja kwenye harakati za maisha mpaka tumekuja kuwa wote kwenye timu. Kwa ni ndugu yangu sana.
Una uhakika nikimtafuta Mbangula hapa sasa hivi ataambia rafiki yake sana ni Dotto?
Mpigie simu muulize.
Hapo hapo kwenye simu hivi, Mbangula ukimpigiaga simu neno lake la kwanza anaanzaga na neno gani?
Tawe mbwa.
Anaanza na tu direct.
Yeah.
Na uwaga yani ni mtu wa namna gani Mbangula? Unaweza kuniambia muelezee Mbangula. Unaweza kumuelezea ni mtu wa namna gani?
Mbangula mtu safi sana yani, mcha Mungu, mtu wa watu, hana magomvi, ana hasira kama utamchokoza, lakini ni mtu wa watu. Kila mtu anampenda. Yeah.
Na mshikaji wako tofauti na Tanzania Prisons lakini anacheza ligi kuu labda katika vilabu vya Kariakoo. Unaye mtu ambaye ni mshikaji wako sana?
Yes, Edwin Balua. Yeah.
Ukimpigia simu moja tu Balua anapokea.
Yeah.
Na uwaga mnaongea mambo mengi.
Mambo mengi ya mpira mpaka kimaisha.
Na kwenye swala la mpira pengine ulishawahi kuomba ushauri ama Balua alishawahi kuomba ushauri kwako?
Yes. Ni mtu ambaye anapenda kuongea na watu kwenye issue za mpira, anakushauri nini ufanye, muda huu ufanye kitu hiki, muda huu ufanye kitu hiki, zingatia kitu hiki. Kama ni issue za vyakula anakuambia kula hiki hiki usile. Hivyo.
Na hapo kwenye timu yenu ya Tanzania Prisons, mchezaji gani ambaye ni mvivu?
Ismaili Mtambo.
Anayependa kulala?
Anayependa kulala. Nani anayependa kulala hapa? Kidogo Michael Ismaili. Yeah.
Michael tena.
Yeah.
Wa mwisho mwisho kwenye kila mambo.
Ali Msengi.
Mzee wa misosi.
Yeah, kila kitu wa mwisho.
Anayependa msosi nani?
Anayependa kula sana. Hapa nani anapenda kula? Jamali Masenga.
Na mchezaji ambaye yani anapenda kulalamika, ni kila kitu ananungunika.
Anayependa kulalamika. Anayependa kulalamika.
Akisikia tu ile mazoezi analalamika, muda umefika. Akisikia sijui hivi analalamika, yani kulalamika tu yani.
Kwa mmoja mmoja sidhani. Labda sijamzingatia, mimi sijai kulalamika.
Anayependa bata?
Anayependa bata. Bata tunapenda wengi. Yeah.
Kwa hiyo ni mmoja hapo.
Tuna crew yetu, tuna muda wa kuenjoy, tunaenda kuenjoy.
Mbahili.
Bye, Wema Sadoki.
Sadoki ni mbahili sana.
Na Nurdin Chona, wapo hao wawili nawajua wabaili sana wa jamaa.
Yaani kukupa buku yake
Kama Chona hawezi hata umpigie magoti, hawezi kukupa.
Wa kwanza kabisa kwa hiyo kwenye basi wakati mnaenda mazoezini.
Kuwahi kwenye gari. Kuwahi kwenye gari nani hapa? Lambert Sabianka.
Anayependa kusali nani?
Lambert Sabianka, Samson Mbangula.
Anayependa kulala?
Kulala kwenye basi hapo?
Popote ni kulala, tu ikiwa tu amelala.
Ngasa. Dakika 2 ameshalala.
Wewe usiniambie.
Yeah. Kweli.
Haya bwana. Kuna chochote kuambia mashabiki wapenzi wa Tanzania Prisons lakini pia kwa upande wa Doto Ramadhani?
Mimi nadhani mashabiki wasichoke. Hatujawa kwenye position nzuri, ligi bado haijaisha. Tunapambana, tutaiweka timu yao salama kwenye nafasi tuliopanga kuwa.
TV3, TV3, game on.